فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Naam, suala jingine linasema nina jirani Mkristo na Hindu, na wakati kwa wakati wananiletea chakula, nami huogopa kukila na utafuta mtu wa kumpa, ila nimemwambia Mkristo mimi sili nyama ya nguruwe na anafahamu. Je, huyo Mhindu anayeabudu sanamu na anaingia kwangu, nini nifanye kuhusiana na suala hili? Jawabu ni kwamba Mkristo au Myahudi ana hukumu ya ahli alkitab kwa ujumla, yani watu waliopewa kitabu kabla yetu, na wao katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumehalalishiwa chakula chao, na wenye ilmu wanasema zaidi inakusudiwa vichinjwa vyao, yani nyama ambayo wanachinja, basi ni halali kwetu kula, tofauti na washirikina waliokuwa si katika ahli alkitab. Na hiyo ni katika kauli yake Subhanahu wa Ta'ala, wa ta'amu alladhina utul kitaba hillun lakum wa ta'amukum hillun lahum, kwamba chakula cha wale ambao wamepewa kitabu ni halali kwenu na chakula chenu ni halali kwao. Lakini hiyo bila shaka ikiwa watafuata maamrisho ya kitabu chao, na maamrisho sahihi ya kitabu chao yanawataka wachinje kwa jina la Mwenyezi Mungu kama tunavyofanya sisi. Na kwa kweli inasemekana Mayahudi mpaka hii leo ndivyo wanavyofanya, wanamdhukuru Mwenyezi Mungu wakati wanapochinja. Ndio imepokewa katika historia ya baadhi ya wanachuoni wetu kwamba alisafiri mmoja wao katika nchi za magharibi na akawa huko hatumii kabisa chakula kinachotokana na mikahawa au mahoteli ambamo wanatayarisha chakula hicho Wakristo, kwa sababu wanaona Wakristo hawafuati sasa hivi mafundisho ya dini yao. Lakini alikuwa anakula chakula cha Mayahudi kwa kuwa alikuwa anajua kwamba Mayahudi wanafuata maamrisho ya dini yao katika suala la kuchinja. Walikuwa wakifuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama ilivyokuja katika kitabu chao, na inasemekana mpaka hii leo Mayahudi wanafuata kikamilifu katika suala la uchinjaji wa vinyama vinavyochinjwa. Kwa hivyo ikiwa una hakika kwamba wao wanachinja kama inavyoamuru dini ya Mwenyezi Mungu, ni halali kula vichinjwa vyao, hawa walikuwa Wakristo. Au ikiwa una hakika wao wananunua nyama kutoka katika maduka ya Waislamu, hawachinji wenyewe, vile vile na kufalia kula chakula chao. Vinginevyo kama wanachinja wenyewe, bali inasemekana wengine hata hawachinji. Tumewahi kusikia kwamba Mkristo anachukua kuku anampiga na ukuta au chochote kile ili afe, halafu tena ampike bila ya kumchinja. Kwa hivyo ukiwa unajua kwamba hivyo ndivyo wanavyofanya, haitakufalia kula chakula chao. Vinginevyo kama wananunua nyama kutoka katika maduka ya Waislamu, basi unaweza ukala chakula chao. Ama hawa walikuwa si watu wa kitabu, yani kama Wahindu, Mabaniani na mfano wao, hawa chakula chao kikiwa kina nyama, basi kama tulivyosema haifai kula Waislamu. Ama vyakula vinginevyo vya miti kama wali tu una mboga mboga, na kwa kweli wengine hawatumii kabisa nyama katika wao. Kwa hivyo wakipika vyakula kama hivi na ikawa hawajavigusa kwa mikono yao, basi wenye ilmu wanasema inafaa kuliwa, kwa sababu mushrik alikuwa si katika ahli kitabu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema innamal mushrikuna najas, yani hakika mushrikin ni najas. Na wenye ilmu wametofautiana katika kutafsiri aya hii nini inakusudiwa najisi yao. Baadhi yao wamesema ni najisi ya kihisi, kwa maana miili yao ni najisi. Wengine wanakusudia, wamesema inakusudiwa najisi ya kimaana, kwa maana nyoyo zao sio safi kwa vile wana itikadi potofu. Na wengine wamesema ni najisi iliyokuwa kasbi, yani najisi ambayo mtu anaitafuta na kuiingiza katika mwili wake bila ya kujitakasa nayo, na hilo linakusudiwa kwamba vile wao hawaepuki uchafu na mambo ya najisi, yani wanaweza kuchezea najisi bila ya kujali, ndio maana akaambiwa wao ni najisi. Na kwa hiyo wenye kauli hii wanasema ikiwa atajitakasa mwili wake, ataukosha, atanawa, ataondoa ile najisi katika mwili, basi atakuwa sio najisi mwili wake, kwa sababu ni najisi ya kuitafuta, sio iliyomo ndani ya mwili wake. Kwa hiyo kuna khilafu baina ya wenye ilmu, lakini lililokuwa la hadhari zaidi kama wanavyosema ahlul ilm, wenye ilmu, ni kwamba mtu ajiepushe na kula vyakula vyao hawa watu walikuwa ni mushrikin katika wasiokuwa ahli alkitab, isipokuwa vyakula vilivyokuwa havina nyama, vyakula vya miti, ikiwa ni wali na mboga mboga na mfano wa vitu kama hivyo, na kwa sharti vile vile iwe hawakuvishika kwa mikono yao vikiwa vya majimaji, au mikono yao ikiwa ina majimaji, kwa sababu ikiwa wanahukumiwa kwamba miili yao ni najisi, basi inapokuwa mikavu haitaathiri ikiwa utagusana nao au watagusa kitu kilichokuwa kikavu nacho. Lakini ikiwa ina majimaji, ndipo ambapo kitu kile anachokigusa kitaathirika. Na kwa hiyo kama ni chakula kikavu na wao miili yao mikavu, au hata kikiwa cha majimaji lakini cha mboga mboga na mfano wa hivyo, na hakukigusa kwa mikono yao baada ya kukipika, wakikuletea vile vile hapana neno kukitumia. Wallahu a'lam.